Naam, bwana mtazamaji wa Trend TV, moja kati ya vitu ambavyo leo nataka nikuelezee ni kuhusiana na jambo ambalo linasemekana limehappen huko Marekani, kwa mujibu wa habari ambazo tumezipata kumuhusu P Diddy, Puff Daddy, Sean Diddy Combs, moja kati ya wasanii ambao wako very powerful kutokana na influence pamoja na pesa ambazo yuko nazo huko Marekani. Kwa muda wa takriban miaka 30, Diddy amekuwepo katika industry ya music huko Marekani na amekuwa ni mtu ambaye alikuwa very respected kutokana na kwamba alikuwa anamiliki record label kubwa sana ya Bad Boys Entertainment ambayo imeshawahi kuwa manage wasanii wengi sana wakubwa ambao wamefanya vizuri, tukimzungumzia kama vile Notorious B.I.G., ukimzungumzia msanii kama Usher Raymond, ukiwazungumzia wakina Mary J Blige na wasanii wengine wengi wakina Mariah Carey, nadhani unamjua Mariah Carey, ni mmoja kati ya wasanii ambao wameshawahi kuwa managed na P Diddy na record label yake ya Bad Boy Entertainment. Sasa P Diddy bwana, inasemekana kwamba kutokana na pesa ambazo yuko nazo na marafiki zake ambao pia ni matajiri, walikuwa wanafanya party ambazo zilikuwa zinaitwa freak offs, kama tulivyokuwa tumeshazungumza sana almost wiki 2 sasa hivi kuhusiana na hii issue. Kwa hiyo hakuna mtu ambaye ni mgeni kuhusiana na stories za P Diddy kwamba alikuwa anasafirisha watu kwa ajili ya matumizi ya kingono, wanawake kutoka sehemu mbalimbali, lakini pia watu wengi ambao walikuwa wana shida, ambao walikuwa wanamzunguka, ambao walikuwa wanatarajia kupata support kutoka kwake, alikuwa katika hizi party bwana, inasemekana kwamba alikuwa anawekea madawa katika vinywaji na kisha anawapaka mafuta. Umeona bwana, so ni issue ambayo sasa hivi imekuwa ikitrend sana na imeenda viral huko mitandaoni almost duniani kote, na watu wengi sana wamekuwa wakifuatilia hii kesi. Watu wengi sana wamekuwa wakifuatilia maovu ambayo Diddy inasemekana kwamba alikuwa anayafanya kipindi ambacho alikuwa yuko uraiani. Kwa hiyo Diddy sasa hivi amekamatwa, yuko ndani, na hii ni wiki ya tatu kwenda mwezi, jamaa bado hajatoka, bado anasota kwa ajili ya kusubiri kesi yake isomwe mahakamani, na amekosa dhamana mpaka tunavyozungumza sasa hivi, japokuwa amesha ofa pesa nyingi kwa ajili tu ya kupata dhamana, lakini dhamana mpaka leo bado hajapata. Sasa kitu ambacho kimehappen bwana, kwa kipindi ambacho Diddy bado yuko ndani, mambo mengi mapya yamekuwa yakizungumzwa, mambo mengi maovu yamekuwa yakimulikwa na kuwekwa wazi bayana, na watu wamebaki kushika midomo kwa maovu mengi ambayo Diddy inasemekana kwamba alikuwa akiyafanya kwa watu mbalimbali. Kitu ambacho tumenoti ni kwamba katika watu wote ambao ni watu wengi, watu wengi sana wameshajitokeza, watu wengi sana mpaka sasa hivi wanazidi kupiga simu kwa ajili ya kuzungumzia au kuripoti maovu ambayo Diddy alikuwa akiwafanyia huko zamani, na wao wote wameanza kujitokeza sasa hivi kwa sababu huko awali walikuwa wanashindwa kujitokeza kwa sababu Diddy na pesa alizonazo ukijitokeza inaweza ikawa shida kwako, inaweza ikala kwako vile vile, japokuwa wewe ndo muhanga. Umeona bwana, eh? Kwa sababu mtu ukiwa na pesa sometime inakuwa ni shida, hususan kwa nchi zilizoendelea kama hizo. Sasa kitu ambacho kimetokea bwana, kwa vile sasa hivi amekamatwa, ndo watu sasa wamepata ile relief, wamepata ule uhuru wa kuja kuzungumza maovu yote ambayo wameshawahi kukutana nayo kipindi Diddy yuko nje. Sasa katika watu wote ambao wamekuwa wamejitokeza, na kuna watu wengi sana wameanza kuzungumzwa huko mitandaoni kuhusiana na kwamba ni wahanga na hivi vitendo ambavyo Diddy alikuwa anafanya. Mmoja kati ya watu ambao wamegusa hisia za watu wengi ni JUSTIN BIBER. Wadau bwana, baada ya watu wengi sana kumhusisha sana Burna Boy huko Afrika, JUSTIN BIBER pia ni mtu ambaye anazungumziwa sana huko Marekani. JUSTIN BIBER na Usher Raymond. Lakini kwa upande wa Usher Raymond watu hawajalizungumzia sana kama the way ambavyo watu walivyoguswa kwa upande wa JUSTIN BIBER. JUSTIN BIBER bwana, inasemekana kwamba kuna video zimeisha vuja, connection zimevuja huko mitandaoni katika darknet, wanasema kwamba kuna connection za Justin zimesambaa, ambapo ni vitu ambavyo vinasemekana kwamba connection hizo bwana ni vitu ambavyo vinamuonyesha JUSTIN BIBER akiwa yuko kitandani na P Diddy. Umeona bwana, kwa ni kitu ambacho kiukweli kimewagusa watu wengi sana. Sasa hivi watu wengi sana kiukweli wamekuwa na majonzi mazito kuona kwamba okay, JUSTIN BIBER by the time ambayo alikuwa yuko close na Diddy alikuwa na umri wa miaka 16. Umeona eh? Alikuwa na miaka 16, hata 16 alikuwa bado, alikuwa na kama miaka 14 nadhani, kwa sababu nakumbuka kuna video imemuonyesha JUSTIN BIBER akiwa yuko nyumbani kwa P Diddy kwa mara ya kwanza baada ya kutambulishwa na Usher. Usher Raymond ndio aliyemtoa JUSTIN BIBER. Usher Raymond alikutana na video za JUSTIN BIBER akiwa anaimba YouTube akiwa bado mdogo sana, akaamua kumchukua kwa ajili ya kummanage, na at the end of the day Usher Raymond alikuwa managed na P Diddy. Kwa hiyo Usher Raymond akaenda kumpeleka kwa P Diddy, yani ni kama Rayvanny hapa Bongo, mfano ni kama Rayvanny hapa Bongo Ampeleke Mac Voice kwa Diamond. Umeona? Kwa hiyo hivyo ndivyo mambo yalivyo kwa upande wa kule Marekani sasa. Kwa hiyo sasa huyu Diddy alivyokutana na JUSTIN BIBER, Diddy akamwahidi JUSTIN BIBER akifikisha miaka 16 atampa Lamborghini, akifikisha miaka 18 atampa nyumba. Kwa hiyo it means kwamba wakati anamwambia hizo issue, it means kwamba JUSTIN BIBER alikuwa na umri wa miaka 15 by the time. Kwa hiyo kipindi JUSTIN BIBER na miaka 15 ndo mara ya kwanza amekutana na Diddy. Sasa hii ni issue ambayo inaleta mambo meusi zaidi. Kwa hiyo kama kuna video zimesambaa ambazo bado watu wengi hawajaziona na ni ngumu kuziona vile vile, lakini iwapo kama BIBER alikutana na Diddy kwa kipindi cha umri huo mdogo hivyo, ndio maana watu wengi sana wamekuwa wamepata hasira, watu wengi sana wamekerwa na hivi vitu ambavyo vimetokea kwamba Diddy alikutana na huyu kijana akiwa bado mdogo sana. Sasa imekuwaje kama ni mambo meusi yamehappen kwa kipindi hicho? Ni kitu ambacho kinasikitisha sana. Umeona eh? Kwa hiyo watu wengi sana wanahisi hivyo kwamba iwapo kama kweli kuna mambo meusi ambayo yametokea dhidi ya BIBER, basi ni vitu ambavyo kiukweli vinasikitisha mno kama kweli vimehappen. So hivyo ndivyo mambo yalivyo, na hata huku Bongo pia kuna habari nyingi tu zimeanza kusambaa zikiwa zinazungumzia hiyo issue, yeah, kuzungumzia hiyo situation baada ya kusemekana kwamba JUSTIN BIBER kuna video zimesambaa zikiwa zinamuonyesha akiwa yuko kitandani na P DIDY. Kwa hiyo hapa kuna page hapa ameandika kwamba bwana, kama hujaona connection ya BIBER na Diddy, bwana pole. Jipige kifuani. Kuna mtu ameandika hivyo, ni kama hujaiona connection ya BIBER na Diddy jipige kifuani. Wameandika hivyo. Alafu hapa chini akasema kwamba nyie, kama haujaiona connection basi jipige kifuani. Sema hii issue inasikitisha sana. Watu wamekuja kuweka comments zao. Kwa mfano kuna mtu anasema kwamba watu wote waliofanyiwa unyama na P DIDY sijawahi kuwaonea huruma kama nilivyomuonea huruma huyu JUSTIN BIBER peke yake, maana amefanyiwa hivyo vitendo akiwa bado mdogo sana, maskini Diddy ameharibu uvulana wa huyu mtoto wa watu. Kuna mtu amekuja kucomment hivyo. Huyo ni bidada anaitwa Anna Sadika amekuja kuandika hivyo. Kuna mtu mwingine hapa anaitwa Naomi Classic Shoes anasema kwamba bwana, kiukweli tumeanza lini kunyimana hizi dhambi? Kuna mtu anasema bwana, ndio na mziki ndivyo hivyo ulivyo. Kuna mtu amekuja kuandika hivyo. Kwa mtu mwingine anasema kwamba bwana da, bwana hii issue mimi mwenyewe itakuwa imeniuma. Kwa mtu amekuja hapa ameguna tu. Kuna mtu anasema Mungu naomba nisaidie kizazi changu. Huyu anaitwa Mariam Shedrack Tano ameandika hivyo. Kwa mtu mwingine anasema bwana, nilijua tu kwamba hili jambo kweli lilitokea. Hii ni issue ambayo inasikitisha. Huyu jamaa sidhani kama atatoka huko alipo. Yani anazungumzia jela huko Diddy, haijui hadhani kama Diddy atatoka. Kwa mtu anasema bwana, hii ni dhambi nzito sana. Kwa mtu anasema kwamba kiukweli tugawaneni hizo dhambi. Kwa mtu anasema bwana, hadi dhambi ni kitu cha kunyimana. Bwana naombeni na mimi niione. Kuna mtu amekuja kusema hivyo. Kwa mtu anasema kwamba bwana, leo kiukweli nimejisikia vibaya baada ya habari hii kusambaa. So it is what it is. Hivyo ndivyo mambo yalivyo. Kiukweli ni kwamba watu wengi sana wamejisikia vibaya kutokana na hizo tetesi ambazo zimesambaa mitandaoni kwa vitu ambavyo vinasemekana kwamba connection ya Diddy na JUSTIN zimevuja na wadau huko Marekani wamekutana nazo. Ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia subscribe kwa ajili ya kupata updates zaidi.